You do sexy and naughty things and fuck yourself up. Inabidi you either finger fuck ama fuck. Kuna mwingine mpaka anakuambia, "I want to see a man fucking you." Unaona? Hiyo ni demand yake, amekwambia hivyo. "I want a man fucking you and then I send you money." Ah, unakuja unamuongelesha, "Bro, si una shida eh. Sasa ni hivi na hivi, mimi hutamwambia pesa yenye unatumaniwa kule ndo ujue kenye utamgawia. Lakini unamwambia ni hivi na hivi. Tunaenda video session, but hii tunagawana ama una decide. Kuna wale pia mtu anakuanga tu na fuckmate, akikuja mnafanya, unatuma tu. Sitamfanyia video, niko na video nilifanya pengine previously. Pengine unaweza kaa hata ukiwa mahali kama hapa saa hii, tunaweza kaa tuko mimi na wewe, mimi niko pale, unione tu nachezea simu yangu, kumbe mimi ninaongea na msee online, aniambie, "Ehe, send me a video," kuliko eti nitafute mahali niende nikafanye video. Si niko na zile previous na hajawahi ona. Kesho ndo nafikisha 2 years, but I can't celebrate with her. Juu ya nini? Hayuko, I can't afford anything. Babake atanionyesha ana pesa kuniliko. Mi ni maskini na malaya. Sio ni malaya tu.
Unasikianga aje ukiitwa jina malaya we maskini? Unasikianga aje?
Niliitwa mpaka nikazoea.
Ni aje mama?
Poa, niko poa.
Uko fresh? Mzee unakaa poa, unapendeza, black beauty.
Asante. Thank you.
Dread ni ya miaka ngapi?
Ai, dread yangu ni ya miaka 5 sasa na miezi 6 kama sijakosea. Ya, juu hii ni mtoto wa corona pia.
Okay. Inakukumbusha kitu?
Nilieka hiyo wakati nilikuwa na go through search mpaka ikabidi nimefanya kazi ya mboch. Sikunuia ndo niliekanga na mshahara wangu wa kwanza, nilisema hiyo pesa hata sifanyii kitu. Ndaeka dread kwa. Juu sikuamini lifestyle, unakuwa mboch.
Ute.
Lakini si eti ni kazi mbaya, but kulingana yani sikuwahi tarajia nitakuwa.
Aha. Ukuwa itarajia utakuwa hapo. Maybe mama, nakuona uko na pins kwa mdomo. Uko na hii ya chini na uko na hii ya juu. Ziko na maana?
Ah, mi huweka kama ni urembo tu.
Sure. Kuna watu husema kwamba ziko na meaning.
Ah, mi ni kitu yani nilikuwa natamani toka nikiwa mtoto mpaka mtu angepita, yani nilikuwa like ile kitu you see, like you are craving for something you can't have that moment.
Yes.
So once nilifika yani mahali siwezi ambiwa usiweke hiyo, maisha ni yangu. That's my fantasy with the piercing.
That is your fantasy. Na yani piercings, eh? All right. Mama, saizi uko na watoto wangapi?
Niko na watoto wawili.
Ah, watoto wangapi?
Wawili.
Ay, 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 siamini. Wewe mwenyewe unakaa mtoto.
Ukweli.
Kwanza wewe mwenyewe uko na miaka ngapi?
Nina miaka 27, 27.
Ni mwili ndogo. Hey, my viewers. Ukiangalia mtu ambaye anakuambia ako na miaka 27 kaa mdogo dogo.
Naambiwangwa ni nini ile age tunaitangwa something like, lakini kuna kajina wase uniita, ngoja nikikumbuka katikati nitakuambia. I don't age. Mpaka kuna msee nilikutana naye like tulisoma pamoja, akaniambia, "Unajua hujabadilika." Nikamwambia, "Ai, kwani uliolewa?" Eh, hiyo mwili.
Huyo mwili jo.
Uko na watu? Eh, mimi niko na mpaka wawili. Ah, wacha na ukai.
Haukai, exactly, na haukai mama.
Eh, nikikwambia sina huko, ukinipenda hutaki mtu ana mtoto, nakwambia sawa. I don't have kids. Si bora ikikuja tutakula tuna very proud.
Acha ikae. Unajivunia kuwa mama of your kids, unawapenda na wewe mwenyewe jua kwamba unapendeza, ungali unakaa mwa pretty, uko na dental formula supu, dread inakaa supu, just everything unakaa poa.
Exactly. Kabisa. Asante. Asante. Thank you. Asante.
Just know that on Tales by Titus 254 tunapenda mademu wa supu kama wewe, black chocolate kama wewe, ebony.
Asante. Ebony.
Asante sana, karibu sana mama.
Asante.
Ukismile unatupea hope pia. Kuna mtu pale nje haezi kusmile, lakini your smile peke yake inapea mtu hope pale nje.
Yeah. Na ni kweli.
Kweli.
Behind this smile kuna vitu ambavyo umepitia mingi,
Eh,
eh?
sio ni kitabu ya history kuanzia form 1 mpaka form 4.
Alright mama, karibu sana kwenye Tales by Titus 254. Kwa majina kamili mimi najulikana kama Titus Lusega. Nataka kwa mtu mwenye anakuwatch saizi, mtu mwenye hajai kujua, mweleze majina yako yote kamili ni nani, yenye iko kwa kitambulisho, alafu tuambie location ya pale nyuma ya kitambulisho, alafu tuambie AKA yenye unakujuanga mtaani ni gani mama. Karibu.
Asante. By the way, mi naitwa Nduta, kwetu ni Kirinyaga, but nimegrow huku, but people call me jina ya industry, ile jina ya mtaani ni Mo.
Aya, wait. Nimo ndio jina ya industry.
Ya industry Nduta Purity.
Jina ya kitambulisho ni Nduta Purity. Mtaa umesema ni
Ya mtaa,
nyuma ya kitambulisho inasoma wapi?
oh, nime home ni Kirinyaga.
Kirinyaga. Wewe mundu wa nyumba.
Kabisa.
Asha, kũhĩnia ũrahĩnia we.
Aya, nĩngwaria.
Do you know Kikuyu?
Yeah, naweza omba maji na mahali pa kulala.
Unasikianga? Alright, haiwezi kupita. But mtu akiongea unasikia yote?
Ah, yote sasa. But it depends.
Mhm.
Si unajua kuna wale wanasemanga sijui kuna kaulimi kamali fulani kako different kidogo. Ni kama some of the Luhya, kuna wale wa kutoka Migori wanaongea tofauti na wale wa Busia hivyo.
Yes, exactly. Yes.
So si yote naweza sikia, but kidogo ile Kikuyu yenye inajulikana naweza sikia.
Unaweza sikia. Karibu sana mam. Maybe tueleze safari yako inaanzia wapi, maisha ukiwa mless. Hebu tuelezee kidogo ukiwa mtoto pale shule primary na secondary, life ilikuwaje?
Shule tu ilikuwa hustle juu mamangu pia amenilea na hii job sana kind of, but sometimes alikuwa akibahatika naweza kawaika job kawa ni spirit pengine bartender, akikosa anaingia street, hiyo ndio utawalisha, so we had to survive na hiyo ndo nimegrow.
Ukisema akikosa anaingia street, unataka kumaanisha pia mama alikuwa na danga?
Yeah, but ile akikosa option, kama hakuna job utafanyaje na watoto wako hapo, na tulikuwa three siblings.
Okay. So safari yako ya primary ilikuwaje? Ilikuwa nzito ama ilikuwa rahisi kwako wewe kuweza kusoma?
Imekuwa na majaribu lakini nilifaulu nikamaliza, lakini majaribu yako.
Ukisema majaribu ya hapo, maybe ni majaribu aina gani? Vitu gani ambavyo ulikuwa unapitia ndani?
Ulikuwa weza rauka kesho ni shule na mmelala nje, si unajua nyumba za rental. Mam hana doo, so anawatengea space pengine mlale. Later on anakutayarisha na uoge, uvae uniform. Nitaka tu normal shule, hakuna mtu atajua shida yangu nyumbani, lakini mi ndo najua nikifika home aje talieka kufuli bana.
Na wewe mwenyewe So ukiwa shule ulikuwa unafikiria nini?
Inabidi tu na grind na wenzako juu hata ukijipea stress utaambia nani?
Hakuna mtu utaambia.
Utaambia nani? Nani anataka kujua shida yako?
So nataka unieleze class 8 ulifanyaje? Ulipita mtihani ama ulifail ndio kuingia pale form 1?
I was the third, tutasema ni student ama ni pupil?
Pupil
The third pupil in our school and the first girl.
with a marks? Marks?
Nilipita na 326 if I'm not wrong.
Ukaingia form 1.
Nikajoin form 1 nikapata scholarship yenye ililast at least one year, lakini ilikuwa somehow corrupted juu hata sikujua vile kulienda.
Ukisema corrupted, what happened?
Unakuta kuna school fees pengine zinapeanwa hazifiki, unaona, so unaambiwa mara enda nyumbani ita mzazi, wewe unajua uko kwa scholarship, mama hajajitayarisha hivyo, so inabidi unakaa home kwanza, unatulia, akipata anakurudisha. Sasa ikago on and off hivyo, unaenda unakuta watu wamesoma, uko na notes kibao, unaenda pia ukichoka, unajua. Alafu unaona mamako ni kung'ang'ana anang'ang'ana, si eti ni kupenda kwake, juu pia angekuwa na hiyo school fees angekulipia, si ndio? Lakini hana, so ni ile hali ya kung'ang'ana tu.
So secondary ulifika which form ndio ukaamua wacha ni drop?
Mi ni drop out wa form 2.
Hii ni baada ya kutokosa ile scholarship.
Sasa ilipokuwa eti scholarship hakuna do, so ikabidi ni mama namtegemea alipe na bado alipe. Alafu sasa shule yenye nilikuwa nasoma ilikuwa inahitaji mpaka transport. Wajua at least nikilipiwa school fees, mama alikuwa aking'ang'ana, asubuhi anaweza nipea transport, jioni nitang'ang'ana kidogo nirudi home, hata kama nitatembea ama nitapata ride, no, kuna such things.
Oh.
Lakini sasa ikawa sasa yeye ndo fare, yeye ndo kukula home, bado mnaishi rental, hana eti ako na shamba eti mtaenda kuishi mahali hamlipi, ni food, ni town, so inabidi una drop. Kwa hiyo harakati ya kudrop sasa, hapo ndo unapatanga best anakuonyesha, manze, kuliko ukaange hapo unaboeka, si tuendange hivi mahali tuna chill out, ukirudi unarudi na doo yako. So pia wewe unakuwa curious, unataka kujua yenyewe hiyo base ni gani ya watu wanarudi na pesa. Oh, so ukienda unakuta like fuck, you have to sell your body to earn that money.
Oh, wait.
It's not for free.
Wait, wait, before we reach there. Wewe mwenyewe wakati ukigrow ulikuwa una admire kufanya nini kwa maisha yako, na wakati sasa umekuja umedrop kwa shule uko nje ulifeel aje?
Mi nilikuwa nataka kusoma by then. Mama wangu alikuwa nao ananipenda sana. I was so silent by then in my childhood time. So alikuwa akikaa anasema, aka kana katuka lawyer, unaona? So nilikuwa na ile nikitaka kugrow, nitaka kuplease my mom. Wanna be a lawyer.
Na wewe mwenyewe ulikuwa umeamua ni lawyer nitafanya.
Eh,
So wakati ambao ulikuja sasa umedrop out of school ulifeel aje?
nilifeel bitter juu unaona msee rika yako anavaa uniform, anaenda shule, ako na kila kitu, wewe hauna. Mwanzo to make the matter worse, hata huwezi ongelea hiyo story sasa juu hata situation haikuruhusu ulalamike. Unaona?
Pole sana mama. Najua ulitaka sana kusoma lakini haikuweza.
Bana.
Lakini si uko na watoto?
Kabisa.
I'm sure wata smile.
Ah, nang'ang'ana my friend.
Si ndio? So unang'ang'ana wasome zaidi wakuwe, eh?
Niko radhi chwani leo nipe mwalimu nimwambie andika mahali kwa kitabu. Kesho nikikuja na 50 una record nilikupea date fulani na fulani. So nikikuletea hii 100 leo tumepunguza ile. Si kama akae tu home na mimi.
Wow. So umeniambia kwamba ulikuja ukafika ile level ambayo ukaintroduciwa mabeshte wakaanza kukuintroduce kwa vitu different, wakikwambia kuanza kuingia hivi unaenda hivi.
So mabeshte zangu ile kushinda tu home, unajua unakuwa idle. So lazima wale wenye wanashinda home si waseti, si wote straightforward. So kampani yenye nilijoin ilikuwa kampani ilikuwa inanipeleka kwa njia yenye inakuonyesha yani we have another option, you see. So option yenyewe ni uende usteady ama pengine uende ka home pub uhave drink pengine, ama utegee mtu akikuona akwambie kuja uketi, ukinegotiate nini, alafu baadaye anakuambia sasa tunaweza enda home, mimi nika lala na wewe alafu nikakupatia pesa fulani kiwango fulani, unaona. So unakuta yenyewe sikuwa nayo na juu watu wanafanyanga hii kitendo na wapewangu do, mi na faidi. Nikaona by the way it's not a bad idea.
And by the time you were doing this, ulikuwa ushajua kwamba pia mama alikuwa anadanga?
Yeah, like my mama hakuwa ananificha kitu. Unajua mi ndo the eldest daughter kwake, so kama hayuko mi ndo nina ile mother figure. So mama alikuwa akija mpaka sometimes akiwa na bruise mi nitajua, lakini wale wadogo zangu hawatajua. Juu mi ndo atakuja home ananiambia, "Kai, mama, jana ni hivi na hivi niligongwa ikaenda hivi na hivi, lakini sijarudi mikono mitupu, nimekuja na hii, mi nitalala niende painkillers uhudumie wenzako."
Pole sana mama, inaeleweka. So hapo umeingizwa kwenye street. Je, ulianza kutumia madawa kwanza ndio uanze kufanya hii kazi ya kudanga ama ulianza kuadapt aje?
Lazima mwanzo ungeintroduce juu hakuna vile mtu atakuconvince kama hujaonja kaasali kidogo. So unaanza mwanzo kama ni bangi, wakivuta unaambiwa chapa kidogo kidogo. By the way unasikia enyewe, unasikia pia wewe ni mtu mzima kidogo, kuna kitu unafanya inakufanya unafeel mtu mzima. So hata hauko afraid ukiambiwa kitu kama twende jioni ni hivi na hivi, uogopi.
Dili yako ya kwanza ilianzia wapi na ni nani ambao ulikuwa unashirikiana na wao kwanza kuambiwa uende na mtu? Wewe ulijifeel ni sawa ama ulianza kufeel ikiwa uzito kwako kidogo?
Ah, mi siku ya kwanza nilienda nilianzanga na Kismat. Job ya hiyo ndo job ya kwanza nilianza yenye na mshahara kubwa kwa masaa kidogo. So nilikuta like unaingia na msee mahali 2 hours, ukitoka hivi uko na do. Na si tu unaweza enda home, bado unaweza baki pale ukapata mwingine ukaenda naye. Tuseme in that one night you can make a little yenye kidogo ita satisfy home. So unakuta hii job si mbaya. Mi sikuiona like mbaya, but after all zile challenges unakuja ukipitia, unaenda ukijua enyewe.
Maybe mara yako ya kwanza ulienda na wanaume wangapi and that day ulipata pesa ngapi? Hiyo season yako ya kwanza, siku za kwanza kwanza, na ulikuwa una wacharge, ulikuwa una charge how much?
So like siku ya kwanza tulienda ilikuwa it was a weekend, so obvious unaenda club. Club unapata huyu msee ni mbabas, akona doo. Beshte yako anakuambia hapana, sema pesa kidogo, sema nyingi. Naambia sawa niko raha. So ya kwanza mimi nilinegotiate, nililipa at least per shot 3K.
Wow. Hiyo ikawa ni pesa yako ya kwanza na ikaingiana.
Ah, mwanzo unamwambia yeye tuma kwanza bro, kabla hatujaanza session ndo nikuamini juu ni kitu hujaifanya.
Na akatuma.
Na akatuma. Ah, hata nikirudi na smile, wenzangu wananiambia vipi? Si tulikuambia. Ah, wana kukaa nyumbani.
Lakini mam, kulingana na size ya mwili wako, we ni mdogo, wakaa kadogo, uliweza kuhandle? How are you handling?
So nitasema
Kumbuka kwamba kumepatikana mwanaume ambaye ako na mwili kubwa sana. Sijui niseme tu venye iko, sijui niseme venye iko ama acha tuiweke venye iko.
kuna wengine wanakuchukulianga tu kama
Wanaume wameumbwa tofauti tofauti, maumbile tofauti tofauti, let me say inches tofauti tofauti. Kulingana na wewe ulikuwa mdogo sana, venye uko na mwili ndogo, hukuwahi mahali ukaogopa ukasema hey, ah, ah.
Ishaitokea.
Ehe.
Hiyo siku nimeenda na msee. Msee huyo ako drip iko sawa. Unakuta yeye huyu msee kweli atanipa do fiti. Lakini ukifika kwa room, msee akiundress unakuwa like fuck. Alafu sasa mtoi wa kwanza wangu mi nilizaa akanirarua na bado nikaongezwa na ninio na nurses. So nimeshonwa. Alafu nilikuwa like hii si ile unatokanga hapo unaenda hosi. Nikamshow ngoja kwanza baba anakuja, nimesahau condom, acha nishuke hapa stairs chini kwa hii shop nikuje na condom. Hivyo ndo nilienda nikiendanga.
Eh, ulikutana na mtiringa.
Ah, tena Mluya mwanangu we.
Ay, mnatuonea Waluya haijawahi say.
Alafu unaona hiyo body, alafu unajikuta vile iko kadogo, unakuta hiyo na hiyo size, ah, hapana. Acha niende.
Sio mimi
Hiyo pesa acha nisamehe. Sitaenda nikose. Na nikikosa pia Mungu alikuwa hajapa.
najapanga. Mtoto wako wa kwanza, jinsi ambavyo umeweza kutuambia kwamba maybe ulifanywa ile alikupasua ama nitasemaje, mimi nimetumia ile jina tu maybe mara yako ya kwanza ukianza, mtoto wako wa kwanza ulimpataje?
So mtoto wangu wa kwanza nilipatananga na msee tu nikiwa hizo tu raundi zangu kwa street. Akanionyesha by the way job unafanya Job poa, ni job unaweza pata mambo mengine. Alafu alikuwa ni client wangu, yani like alikuwa ni client anaweza kuja pengine twice a week, unaona.
Frequent. Eh, ni mtu mlikuwa. Mhm.
Pengine pia kama una food ukimpigia ni mtu ana sort something pia. Unaona, kuna client wengine wanakuanga tu sometimes blessed yenyewe.
Yes.
Unaona?
Mhm.
So akanishow, ah, hii kazi unafanya. Hapo niko na kama 2 years kwa hiyo kazi.
Mhm.
Akanionyesha hii kazi unachapa yenyewe si fit na vile bado wewe ni mdogo nini, mi naweza kuchukulia mahali kanyumba hivyo nikakuseti tukaishi peke yako. Mimi then nikaona ah, ni mtu ana provide yuko sawa, wacha tu nifanye. Ah, kupata mimba msee alipotea, kumbe msee ana family hakuambii wewe unakuwa nini. So ikabidi tena nimerudi ile kazi. Sababu ya nini? Tena nilirudi na ball sasa.
Mhm.
Juu sasa mtoto atakula nini? Aya, rent ameenda inalipwaje?
Mhm. Mhm.
So inabidi unarudi kwa street, unaona?
Mhm. Mhm. Mtoto wako wa kwanza ulibebaje? Ilikuwa safari ya aina gani? Kumbuka kwamba wewe ni kadogo, yani I'm just hii udogo inanishtua kidogo yani.
Au tuseme niko lucky, mi si wa belly kubwa, unaona?
Mm.
So ile kamimba niliongeza tu kamwili, sasa mtu alikuwa anasema eh, umenona, kumbe ni mimba nimeficha, unaona? So mtu ataona eh, huyu dem sasa ameongeza mwili but naenda out hivyo naenda na mwanzo ndo anaenjoy.
Mm.
So unajua ukiwa ball kwanza client ndo anarudi times two.
Ah,
Eh, hiyo kitu si ni moto vizuri.
halo. Ukiwa na ball still bado ulikuwa unaenda street?
Eh, sasa utafanyaje kesho unataka kukula? Usipokula mwanzo uko na ball ujue ndo worse. Ujue mwanzo ball haitaki kuelewa kama uko nayo ama huna. Ah, msee amekutoka utafanyaje? Unaenda una steady unapata kitu ya kununua. So una steady lakini ukijisevia, yenyewe kunaweza fika kwa season fulani sitaweza kutoka out. Juu pengine ball itakuwa imenilemea, lakini unafika ka stage fulani unasema acha nikule hivi lakini niwe ninasevia ile period kabla nipone nini nitakuwa nisharudi industry.
Ukiwa na ball hukuwahi ogopa kwamba utakutana na mwanaume maybe akuumize ball itoke? Hukuwahi kuwa na ile fear?
Ah, like haikuwa juu una play safe clean, unakuwa yani, alafu unapeana position tu, unajua pia wewe utaumizwa. Si eti unaenda wewe umelala, msee akuje juu na unajua uko na ball, unamwonyesha leo acha nikupee pengine niliona kalete pengine, unaona anakutenyea acha nionyeshwe hiyo, kumbe wewe ndo unaficha shida zako.
Eh? Pole, nacheka lakini it's okay.
Iko sawa, nimekwambia hiyo ni history, history kuna kulia na kucheka.
Kuna kulia na kucheka. So hii ndio ujanja ambao ulikuwa unatumia until ukapata pesa za kulea mtoto.
Eh, nikazaa mtoi.
Operation ya mtoi?
Mabeshte. Ah, eh. Nikasaidiwa mabeshte. Si unajua pia ukiwa huko street pia kuna mabeshte zako. Tunakuanga supportive wenyewe huko.
Mhm, mhm.
Hayo wengine wakafanya shopping nini vitu za mtoi nini wakaniokolea. Madhe pia akakuja kama yeye, nimepata mpaka nurse sasa home, unaona.
Omadha alicheza kaa yeye pia.
Eh, ni mjukuu wake wa kwanza bana, lazima angecheza tu kama yeye.
Yes.
Akakuja akacheza kama yeye, akaniambia ah, tuko pamoja.
Mm.
Hata saa zile nitaka kwenda mboka kama sina pesa ya babysitter, unauliza madhe, utakuja mtoto akae huko kidogo na mjukuu wako kidogo. Hata wangu nilimwachisha ku breastfeed mapema sana, akaanza nani.
Mhm. Mhm.
Sababu ya nini? Umeenda umechelewa huko, ukirudi maziwa imeharibika, unaambiwa usinyonyeshe mtoto sijui mpaka masaa fulani, unabidi namwachisha.
Okay. Okay, time ukiwa on street and which kind of protection were you using?
Nilikuwa natumia tu condom.
Na prep?
Preps ni kama tuseme condom ikibust. Tunapewangwa, kuna clinic nzuri zinakupea preps in advance. Ukienda ukichukua unapewa preps ama peps in case kama imefanyika Ninio kama ulikuwa umezi preps, unapangwa peps, si ndio?
Mm. Mhm.
So kama condom imebust pengine na ujui status za ule msee, juu huwezi muuliza, hiyo ni deal ya one day night hivyo. Na ni pesa yake inafanya unakuwa pale, so huwezi mcommand, unaona? So unameza tu preps, unajikinga wewe.
Mm. Naam, akawa mtoto wa kwanza umepata. So hii wakati ambao unasema ulikaa kidogo bado unanyonyesha bado unaingia pale kwa street.
Nilipumzika kidogo, lakini sasa ikabidi sasa, nakwambia niliachisha mtoi mapema kunyonyesha sababu ya nini? Lazima nitafute do. Lazima ningerudi tu mboka.
Okay. Haya. Kuna challenges ambazo kwa hii street ulikuwa unapitia?
Nikiwa mzazi ama
Sasa ukiwa mzazi at the same time unaingia kwa street, challenges zile ambazo umepitia, maybe mtu akakuchukua akakupeleka akakataa kulipa, maybe vita.
ziko mpaka assault, violence.
Assault. Aje, hebu tueleze moja gani ambayo ilikuwa crazy.
Msee anakuchukua anakuonyesha mi sitaweza kulipa guest, lakini mi niko na nyumba yangu pengine ama niko na Airbnb mahali, unaona, twende. Ukifika hapo msee anakuonyesha wewe vile umekuja mwanzo, mi silipangi kuma. Unamwambia lakini si tulielewana bro kabla sijakuja hapa. Unamwambia mi mpaka si bibi yako, mi si manzi yako, tumeongea biashara, mbona usinilipe? Ukikuja juu mtu anakuonyesha uko kwangu, nitakupiga na anakudrag out. Mwingine mpaka kama hii ni alama ya kisu. Msee anakuonyesha umekula pesa yangu, umekunywa pesa yangu, alafu pia nilipe hii kitu. Si hiyo tumekunywa na kuninio, si nimemalizana. Unamuonyesha me I have kids at home bana. I'm not doing this for happiness. Mtu anakuonyesha if not that, aya anakurarua rarua na kisu.
Kwani ulirarua na kisu?
Nilipata alama mbili.
Mlikuwa kwake?
Huyo sasa tulikuwa Airbnb. Sasa huyo hata huwezi rudi na askari juu si kesho hayuko.
Alikutolea kisu yake ama ile ya nyumba kwa BNB?
Mimi hata siwezi jua juu pia nilikuwa drunk, sasa siwezi jua kama alichukua kwa kitchen ama alitoa wapi ama it was a sharp object kitu alitumia juu ni kitu iliacha imenitia my skin, unaona? Ni kitu mpaka sahii niko na alama, so ni kitu ilikuwa like that was a wound.
Kisa kamili cha yeye kufight ilikuwa nini?
Anadai kuna wanaume tu hata sijui Mungu, unaacha bibi yako kwa nyumba, unakuja unapata mtu yuko kazi, amekwambia kabisa yuko kazi. Wewe ukifika kule unamgeukia unamwambia haulipi. Surely.
So hii time hii ilikufanyikia, ulichange mind yako kuacha kwenda hii zile out call zile sasa, kama kwa BNB si ilikuwa ni kitu kama out call ama mlikuwa mmetoana wapi na yeye?
Hizo sasa ni out call. Kuna pia sometimes kazi ikiwa hizi street, sometimes unakutanga wasee hawana do. Si ndio kuna ka season inakuanga low. Kama huku Mombasa sometimes unajuanga season fulani sasa utapata pesa juu ni season ya wazungu wamekuja vacation ama wageni wako Mombasa.
Mombasa.
Lakini season kama iko low, sometimes unaingia online, unafungua advert, unaweka kama ni out calls ama ni in calls. Kama unaweza accommodate unaweka mpaka in calls. Kama huwezi accommodate unaweka out calls.
Unafanyaje hapo online? Unaenda Facebook, YouTube, wapi una?
Au kuna advert site unafunguliwa, unalipa msee anakufungulia.
Ehe.
Alafu kuna hizo zingine sasa unaendanga kwa hizi dating site. Sometimes unapatana na msee yuko huko, yuko west. Anakuambia mi make me happy, I send you some euros or dollars. Unaona? You make me happy for 10 minutes, I pay you 15 euros. Unakuta enyewe sikuwa nayo. Bundles nitatumia ni kidogo, nimepata doo ya chakula ya mtoi, doo ya kujipanga, doo, unakuta enyewe sitakata hiyo doo. Unafanya 1 2 3 hapo, unamchangamshia, unamtumia kapon video.
Ah, wait, wacha kutupeleka mbio. Tutware kahora. Mmekutana online.
Atatuma pesa kwanza ama wewe ndio utafanya video kwanza alafu akulipe baadaye?
So kuna wale wazuri wenye wewe ndo unalipa, yeye ndo anakutumia do, anaweza sema ah, mi naweza tuma na Western Union, ama kuna ule anakuwekea na World Remit inaingia kwa M-Pesa yako. Kuna ile anakuambia mpaka PayPal, ama kuna accounts nyingi za kutransfer do. So anakuambia send me your details and then you send me the video. Na kuna mwingine atakwambia me I don't trust, there have been a lot of scammers, you see. So you send me the video first with the details, then I'll send you money.
Halo. So let's go to the video. Hii video umerecord, uko nayo ama ni live, mnaenda live?
Sasa ita depend na yeye kenye anasema, yeye ndo boss wako. Kuna ule mwenye anakuambia nataka live na kuna ule mwenye anakuambia send me a video.
So video mwenye atakwambia, wacha tuanzie hapo kwa mwenye atakwambia video. Video ushatengeneza ipo ama?
Kuna ule unakutanga ah, sitamfanyia video, niko na video nilifanya pengine previously. Pengine unaweza kaa hata ukiwa mahali kama hapa saa hii tunaweza kaa tuko mimi na wewe, mimi niko pale unione tu nachezea simu yangu, kumbe mimi ninaongea na msee online, aniambie ehe, send me a video, kuliko eti nitafute mahali niende nikafanye video. Si niko na zile previous na hajawahi ona, si ndio?
Yes.
Unamtumia hiyo na bado do itaingia. So hata ya online mi ukuta ni more safer na more sema, lakini kuna scammers, kuna mtu namtumia video atumi do
Wait, eh, Atiana?
ama anakuthreaten nitazipost, anakuambia post this one, ask for ni mtu wa nje.
Huyo ni Mkenya saa hiyo ama ni mtu wa nje?
Pia Wakenya wako wenye tabia hizo.
Ushaikutana na Wakenya wenye wanataka pia videos na hizo manudes?
Mtu ule wa kunyonga man kimwanzo wao wanapenda sana.
Wakenya. We, turudi hapa kwa live. Nataka utueleze live mnaenda usiku ama mchana, na ni live ile ya TikTok, Instagram ama mnaenda na live na nini?
Live, kuna live streaming ile ya nini Chaturbate. Hiyo site kidogo kupronounce hiyo jina ni.
Eh, okay, ehe.
So unaendanga live, unavaa lingerie yako ama kitu sexy, unaenda live pale unapata tokens zako, una withdraw, unakuwa una do ya kusurvive nayo. Na kuna ile ya mtu umempata ako na namba yako WhatsApp, you video call live, anaona mali unaiweka kwa stand.
Unaiweka pale, mnaanza live. Nataka utueleze live ambayo mnafanya hapa ni vitu aina gani unafanya? Just tell us, oh, funguka tu juu ni vitu ambazo zilishapita. What were you doing? Umeweka video iko live, nini hii unamfanya inampendeza mpaka akutumie do? Ni nini unamfanyia vitu kama gani?
You do sex and naughty things and fuck yourself up. Inabidi you either finger fuck ama fuck. Kuna mwingine mpaka anakuambia I want to see a man fucking you. Unaona? Hiyo ni demand yake, amekwambia hivyo. I want a man fucking you and then I send you money. Ah, unakuja unamuongelesha bro, si una shida eh. Sasa ni hivi na hivi, mimi hutamwambia pesa yenye unatumaniwa kule ndo ujue kenye utamgawia. Lakini unamwambia ni hivi na hivi. Tunaenda video session, but hii tunagawana ama una decide. Kuna wale pia mtu anakuanga tu na fuckmate, akikuja mnafanya unatuma tu.
He, uso umeficha, huyu jamaa ameficha uso ama uso iko oh,
Kuna wengine wanavaa mask, kuna wengine hawaogopi juu pia wao ni mboka zao pia. So si, kwa industry kuna kuanga na male na female pia.
yes.
Yeah.
Kuna wale ambao wako sawa kwenda hivyo tu.
Na kuna ule mwenye mi navaa mask.
Demand yake wakati amekuambia ukuja na fuckmate, demand yake ni nini? Anataka mwende like session ngapi, like rounds ngapi?
Yeye anataka tu mfuck mpaka yeye akam. Yeye anafanya pia kitu.
We. Na anakulipa. Sasa hiyo ni kama dola ngapi sasa?
Eh.
Juu kumbuka kwamba hii umeperform na mtu anakulipa kama dola ngapi ama euro ngapi?
Sasa kama hiyo sasa mnatumiwa kama kila mtu pesa yake, it's either 20. Kuna mwingine atakulipa vizuri mpaka €50. Ina depend pia na mtu unapata. Kuna wale wanalipa vizuri, kuna wale mwenye anakuta she's just an African, she's stupid and worthless, you see. Kuna mwingine atakutumia, kuna mwingine ata appreciate juu umemfanyia, anakutumania, anakwambia there is your, amekutumia kaa €50. €50 ni nzuri, umelipa rent, umenunua chakula kwa nyumba.
Na hii yote unafanya kufurahia ama unafanya ukiregret?
Hiyo yote nafanya juu ya kukosa otherwise. Hakuna kazi, hukusoma, sawa. Aye, kweli sitasema sikusoma, lakini sikufanikiwa, yani mahali naweza pata kibarua mahali. So unakuta hauna option, you are out of option. Aya, unaangalia madhe, eh? Madhe ka biashara yako nayo pengine ni ya kununua mboga tu jioni sai, wewe ndo uangalie madhe, mtoi wako na wale masiblings wengine pia umuokolee. Unadhani utafanyaje?
Pole mama.
Alafu tuko mbali huku, family iko mbali,
We.
na mwingine anafikiria uko Mombasa uko na pesa, so hata ukimwambia shida yako anakwambia si Mombasa kuna kwanga na pesa, lakini hajui kenye una go through ndo upate hata hiyo chakula yenye utaweka kwa mdomo wako.
Mtoto wa pili ulikuja kupata aje?
Wanaume tu tutasema aje, ni waongo ama ni nini, na anajua kudanganya. Sasa nilipatana na msee ile ananisupport hapa kule, si unajua anakujanga nkambe support, anakuonyesha mimi napenda single mother, 1 2 3, kapata mtoi wa pili. Mtoi wa pili babake tu alikuta ka juu alikuwa anajua ile life mimi nimepitia, sawa, juu sikumfichaga, si ni mtu ameamua tukae sote atanisaidia, sikumficha. Mimi nimwambia by the way, mimi nimekuwa enyewe mimi ni poko, lakini juu umeamua kunisaidia nimeamua nikwambie ukweli, lakini si eti unijudge, but later on alikuja akanijudge, akanionyesha mpaka mimi siwezi mlelea mtoto wake fiti, mimi ni malaya na sina pesa tena. Anaweka ile mpaka anakuonyesha kwenu ni dust, so you can't afford stay. Okay. Lakini unamkuta yenyewe life pia wajua life haikuangi balance, kuna tajiri na maskini na maskini. Hivyo ndo msee anaenda na mtoi wako na huna dua hata kwenda kotini kuclaim. Unamuona yule pale mnapishana, pengine mtakutana tu, lakini mtoto wako hujamtia macho.
Sa huyu wa pili alichukuliwa ama ako? Alichukuliwa.
Alichukuliwa mtoto wenye nakaa naye ni wa first, na sina kitu nitafanya, sina do na siwezi mpigania juu hata mimi mwenyewe ndo niishi venye naishi sasa.
Mtoto wako wa pili?
Kweli na survive, ukiangalia na survive, na ukiangalia kweli, hata ukianza kubishana naye na mambo ya koti, kwenu watakula nini? Mamako anaishi rental, wewe mwenyewe ni rental, mko town, hakuna shamba mtaenda kuvuna mboga jioni kama mna pesa. Unga, mahindi inaletwa huku na pesa, nothing for free.
Sometimes wewe una misingi mtoto wako second born.
Hata tomorrow is her birthday but I can't celebrate with her. Kesho ndo anafikisha 2 years but I can't celebrate with her. Juu ya nini? Hayuko, I can't afford anything. Babake atanionyesha ana pesa kuniliko. Mi ni maskini na malaya. So ni malaya tu.
Unasikianga aje ukiitwa jina malaya we maskini? Unasikianga aje?
Niliitwa mpaka nikazoea. Sasa juu hata ukiniita bado hiyo ndo inanifanya at least hata ukiniona kwa barabara unasema yenyewe umesema mi ni mrembo, si ndio? And I look smart.
Yeah, you look good.
Hiyo ndo inanifanya nakaa hivi. Kwa nini hata ni feel vibaya?
Yes, you look good mama. You look pretty.
Familia yangu inapata hiyo kidogo ya kukula juu ya nini?
Accept.
Hiyo ndo inanilishia familia yangu. Sikatai.
Kwa wale watu ambao wanapenda kuangalia mtu kama we alafu wanajudge watu, unataka unawaambia nini?
Mi ningeambia msee mwanzo kulingana na ile, mi nitaambia mtu kulingana na experience yangu. Usiwahi judge msee bado. Hata ukakutana na malaya usiwahi mjudge. Sikupenda kwake. Si uvivu inamfanya nini. Unaona pia anajituma hata kama utafungua kibanda utauza mboga juu kuna ule atasema kwamba unaweza fungua kibanda uuze mboga, lakini tutafungua wangapi? Hiyo kibanda yenyewe ndo upate ile pesa inataka upate capital ndo uifungue, utatoa wapi?
Pole mama, it's okay.
Don't judge.
Don't judge. But for us, we listen, we hear, but we don't judge, okay?
Yeah. Yeah.
Feel free. Nimekuambia tukianza, you are beautiful.
Thank you.
Just know, machoni pake Mwenyezi Mungu, you are beautiful. And just know, ukikataliwa, hata familia wakikukataa, marafiki wakikukataa, watu wakikuita vibaya, just jua kwamba kuna wale ambao watakupenda jinsi ulivyo. Hali inaweza kufanya usikie umefika mwisho, ufanye vitu ambavyo kidogo watu wanaanza kushindwa, mbona zinafanyika vile, alright? And on Tales by Titus 254, sisi tuna accept watu kama nyinyi, na ndiposa tumeweza kuwa accommodate kwenye show zetu, ili angalau muweze kushare story zenu, kuweza kushow watu kule nje ni kitu kama hii inafanyanga mtu inamsukuma sana aweze kufikia level kama hii, alright? So ulianza na smile, umemaliza na tears.
Na smile.
Smile fake.
No. It's from the bottom of my heart.
Real one? Sure.
Yeah, I'm very happy.
You're smiling for my people?
Yes.
Unawapea tumaini la maisha.
Kabisa.
Wale ambao wamepoteza hope kwa maisha, nini ambao unaweza taka kuambia?
As long as we si mgonjwa, we si kiwete. Hata kiwete mwenyewe anajituma, utakuta kiwete hata tawa akiuza njugu ama anashona viatu. So as long as we uko na uhai, jipe tu hope. Hata malaya huomoka na wakachange lifestyle.
Wow. Wow. But from today, mi nataka tubadilishe maisha yako. Wewe unasikianga vizuri ukikaa kwa street ukijiuza?
Sikupenda kwangu, nikwambia ni juu ya lack of options.
Wewe unaweza taka kutoka street kabisa?
Ningefurahia
Nini ambacho wewe unaweza taka kufanya na utoke street kabisa? Nikirudi hapa nipate yenyewe kabisa ulitoka.
nikapata biashara yenye naweza nifanya nikasustain biz zangu tu. Nitajituma mbaya.
Wewe unatamani kufanya biashara kama gani?
Juu sijasoma vile, mi naweza ona tu kuuza nguo itakuwa tu sawa. Juu at least mtu atanunua kenye amependa, si ndio? Hiyo haitakuwa ngumu kufanya.
Okay, business. Mtoto wako ana celebrate birthday yake, nini ambacho unaweza taka kumwambia? Maybe mahali babake anakuona saizi, maybe kana kuona mahali saizi, nini ambayo unaweza taka kumwambia?
Happy birthday, baby Nora. I wish you more years of success, a healthy one. Be a brave little baby as your mom. And always remember I love you so much.
Da, hiyo ndiyo hadithi ya dada yetu ambaye amekuwa akishare nasi safari ya maisha yake ambayo amepitia ndani imekuwa nzito kwa kweli. Aliweza kuanza akiwa na furaha na tumemaliza hadithi ikiwa ya machozi.
Kwa kweli anatamani sana kuona ule mtoto wake, lakini aliweza kuchukuliwa, mtoto wake aliweza kuchukuliwa baada ya kuonekana kwamba yeye ni maskini, yeye ni malaya, hajiwezi. Lakini kwangu mimi nataka kusema tu kwamba sometimes mama atabaki kuwa mama, hata ukimnyang'anya mtoto atabaki kuwa mama. Msichana analia, anasema kwamba anatamani sana mtoto wake ange celebrate birthday yake wakiwa naye kwa mkono wake, lakini kwa sasa haezi celebrate, manake aliambiwa kwamba yeye ni malaya, yeye ni maskini, haingewezekana. Lakini kwenye Tales by Titus 254 sisi hapa huwa tunasema we listen, we hear but we don't judge. Mi ningependa sana tuweze kumbadilisha dada yetu maisha yake, angalau akuja aishi na watoto wake wote pamoja. Mama, sometimes huwa unatamani kuishi na watoto wako wote pamoja,
Ndio mapenzi kama mama, hiyo ndio kitu naweza tu wapea love yangu, lakini wakiwa distance siwezi.
hakuna kitu ingine. Da, kuwa nzito tena sana. Alright, so my viewers, imekuwa so amazing kuweza kuisikiza hadithi yake kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Leo hii ningetaka sana kabla tumaliza hadithi yake tuweze kidogo yenye tuko nayo tuweze kumbadilishia dada yetu maisha yake, manake si mtu ambaye anatumia madawa, si mtu anatumia kitu chochote. Mama, unatumia kitu anything? So ni ile hali ya kudanga tu. Leo hii ningependa sana tuweze kumbadilisha maisha yake. So nataka atupe nambari yake ya simu, alafu atueleze majina yake kamili ambayo tutapata kwa ile nambari ya simu. Ile kidogo yenye uko nayo, una feel unaweza taka kumsupport. Nambari yake ya simu nimeiweka pale kwa ukuta. Mama, tuambie nambari yako ya simu ni
Kwa Kizungu ama kwa Kiswahili?
yoyote tu itakuwa sawa.
07 91 84 90 71.
Rudia tena.
07 91 84 90 71.
Majina kamili italeta
Nduta Purity.
Nduta Purity. Naam, Nduta, pole sana.
Usijali, hali ya maisha tu.
Ni hali ya maisha.
But one day I'll make it.
One day you'll make it. Uko na tumaini?
Kabisa.
Asanti sana kwa kuwa na tumaini kama lile. And indeed, wewe unaomba?
Ah, wanamuongelesha jawe, wacha.
Move closer to Saja, alright? Kuwa close naye sana manake yeye ndio Mungu wa kila kitu, alright? Ndazidi tu kuambia pole manake sina lingine la kusema.
Niko sawa.
But we love you.
I love you so much.
Thank you. To my viewers, imekuwa so amazing kuweza kuisikiza story yake kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Leo hii hadithi yake dada yetu Purity Nduta tumeweza kuifikia tamati. Jamani, imekuwa hadithi nzuri, umeweza kujifunza vitu. Kama wewe ulikuwa unajidharau pale nje, kama ulikuwa unaona uko na shida, kumbuka kwamba uko peke yako, mko wengi pale nje. Asante sana. Cha muhimu ambacho nitakusihi uweze kunifanyia, make sure kwamba una subscribe, una like, una comment, alafu una share show kama hii yake Purity iweze kuwafikia watu wengi waweze kulearn. Na as usual, mimi husema kwamba we listen, we hear, but we don't judge. Tukutane kwenye next episode. Kwa heri.